Zimeisha. Na mimi sina pesa. Dawa zinagharimu kiasi cha pesa 50,000. Naitolea wapi mama yangu? Mimi najua hali yetu mama. Sijui hata nifanyeje. Pole sana mama, utakaa sawa. Najisikia uchungu sana mamangu. Pole sana mama, utakaa sawa. Subiri mara moja nakuja.
Uko wapi mama? Uko wapi leo? Uko wapi baba? Uko wapi leo? Uko wapi mama?
Odi.
Karibu. Vipi Melissa, usiku huu kuna nini?
Ana rafiki yangu, mimi na matatizo. Sinajua mamangu ni mgonjwa. Dawa za mama.
Mama.
Zinahitajika dawa na amezidiwa.
Hizo dawa ni shilingi ngapi?
50,000.
50,000 usiku huu Melissa, kweli?
Ndiyo, 50,000.
Melissa, usiku huu mimi mwenyewe nimezulula, yani nimezulula. Hiyo 50 sijaipata. Haya 50 mimi sasa ninaipata wapi 50,000?
Naomba unisaidie rafiki yangu.
Melissa, hebu subiri. Mimi kuna kitu nimekikumbuka. Hivi unamkumbuka yule nani?
Nana.
Ehe, Nana. Nana anaweza akakusaidia.
Hebu ngoja nimpigie. Hapo umeongea kitu cha maana.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Hapatikani.
Haya, hapatikani saa hizi, tunafanyaje? Na mama naumwa. Na mimi sina pesa saa hizi.
Wewe ndio kimbilio langu Ana. Naomba unisaidie.
Mimi sina msaada wote saa hizi usiku.
Sawa, kwaheri.
Amir. Mary.
Vipi? Wewe vipi? Kuna tatizo, mbona unaleta kwa makelele? Shida nini?
Hivi na Mary, nikisema ujitambue nitakuwa nakukosea? Au unapenda jinsi ninavyokuvunjia heshima? Look at this. Why?
Yaani nikajua umetoka huko kuja kuongea kitu cha maana, kumbe hivi. Nimechoka, nimetoka club. Nimechoka afu niamke nianze kufanya tena usafi. Wewe kama unaona hivi vina kukera, si utafute house girl. Na kama huwezi tafuta house girl, huko ndani kutaoza.
Hivi unakisikia unachokizungumza? Au unabwaga tu? Uone kama unaongea nonsense? Upuuzi unaongea wewe.
Unajua unapenda disturbance wewe. Unajua unapenda eh? Huwezi leave me. Block. Leave.
Hey, hello Matilda. Mambo? Fresh tu mzima. Mbona kuna kelele uko wapi? Oh, uko sokoni. Sasa mpenzi wangu, nimekumisi sana kwa kweli. Yaani Hii nyumba naiona kubwa sana bila uwepo wako. I wish niwe nawe hata sasa hivi. Ni lini nitakuona?
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa,
We. Oya, oya.
usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
Mna njaa eh? Naambieni humu ndani leo hakuliki wala hakupikiki. Kama mnaweza mtamfuata kaka yenu kumuomba hela ya kula.
O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi, yanauma mapenzi,
Mimi ndo naenda kuchukua hela ya kula. Natoka zangu.
Wow. Thank you for missing me too.
yanaumiza mapenzi.
Yeah, mimi nipo nyumbani.
Usiombe kutendwa,
Promise me kuwa utafanya hivyo kweli.
kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe
Hakuna shida. Basi sawa, nitavumilia tu. Nitavumilia, haina shida.
yanakosesha furaha, yanakosesha.
Yeah, eh? Nitavumilia babe. Ah, okay. Ah, subiri kidogo Matilda, nakupigia. Okay, dakika 5 tunakupigia. Ah, sawa.
Sasa pale sebuleni umeondokaje? Ondoka ondoka tu bwana, naomba hela ya kula.
Hivi Dameri, kwenye ubongo wako kuna shida gani? Maana humu ndani kuna kila kitu cha kupika. Sijui ukitaka mchele, sijui nini. Vyote nimenunua. Sasa hiyo pesa ya nini?
Nishakwambia nimekesha club, ndo narudi. Nimelala, sijui nimechoka. Yaani nianze kuingia majikoni mimi kuanza kupika na nimechoka. Bwana nipe hela mimi nikale.
Sasa wewe ukienda kula na wale watoto,
Sasa mimi wale watoto wananihusu nini? Mimi najali tumbo langu. Wewe wale watoto kama unaingia jikoni wewe ingia wapikie utajua wewe. Mimi naomba hela nikale bwana.
na mimi niingie jikoni nikapike.
Naenda jikoni kawapikie. Kwa mimi nikae tena nikapike, nimekwambia nimeshachoka. Naomba hela mimi nikale bwana.
Unajua mimi tabia yako imenichosha sana.
Ni wajibu wako. Naomba hela. Watu wana hela wanazibania, nafikiri mtazikwa nazo. Haya.
Ah, Nana. Nimekuita hapa bwana, kikweli na matatizo. Haswa tena kwa dada yangu Mary. Kikweli siku hizi amekuwa ni changamoto sana. Yaani amekuwa ni mtu kurudi usiku, akitoka usiku kurudi asubuhi, akitoka usiku kurudi asubuhi. Yaani kila siku ni mtu wa starehe tu. Lakini mbaya zaidi ni hawa watoto. Yaani wanateseka. Sio wa kupika, sio wa kula. Mpaka mimi sasa kaka yao ndo niingie jikoni nikapike. Haya maisha mimi yananichosha. Kwa hiyo nimekaa nimewaza, nikaona nitafute house girl. Na mtu sahihi wa kunisaidia hilo ni wewe tu.
Mfanyakazi kwa hapa mjini ni ngumu sana kupata mfanyakazi, ila nitapambana kukusaidia ili upate huyo mfanyakazi.
Nitashukuru sana. Maana ile jambo mimi limenifika hapa. Yaani ameshanifika shingoni. Naomba unisaidie kwa hilo.
Habari.
Salama.
Niko hapa nyumbani kwako, haupo, uko wapi?
Kuna sehemu nipo mara moja, basi nipe kama dakika 5 hivi nitakuwa hapa.
Basi sawa, naomba fanya haraka njoo nakusubiri.
Sawa. Hansi, nimepata simu ya dharura. Kwa hiyo nahitaji kwenda nyumbani.
Ah, hamna shida basi. Sijui nikusindikize.
Sawa.
Basi ngoja nikutoe tu.
Usijali rafiki yangu. Shoga yangu hata nimekuona. Mwenzako nina matatizo. Sio mamangu anaumwa. Jana usiku sijalala kabisa. Yaani sijalala kabisa. Dawa za mama zimeisha na inabidi ninunue dawa zingine.
Kwa hiyo ulitaka mimi nikusaidiaje?
Yaani shoga yangu ungenisaidia hata 50,000. 50,000 tu nikanunue hizo dawa.
Shoga yangu, kwa leo hiyo 50,000 mimi sina. Lakini hujachelewa kama bahati. Umeona mguu wangu? Nimetoka kwa rafiki yangu huko anaitwa Hansi. Alikuwa na shida ya mdada wa kazi. Kwa hiyo kama utakuwa tayari.
Shoga yangu mimi nipo tayari. Nipo tayari hata ukisema saa hizi twende twende.
Sio leo. Kwa hiyo nimechoka sana. Kwa hiyo unataka uende kwa nyumbani ukamwage mama, ukishamwaga peleka hivyo.
Kwa kesho. Shoga yangu kesho uhakika.
Kesho hiyo. Yaani kesho uhakika na uhakika kabisa nakwambia.
Uhakika shoga yangu. So kesho tena nakupigia simu kwa upatikani.
Hamna, usijali, kesho ni uhakika kabisa.
Aya sawa. Kwa heri rafiki yangu.
Haya, bye.
Wengine kawaida.
Sasa ndugu yangu, ujue nimevumilia sana. Vipi kuhusu jibu langu?
Wewe una wasiwasi gani? Una wasiwasi na mimi? Wewe nifanyie tu kama kawaida. Leo jioni jibu lako litakuwa utapenda. Fanya kama kawaida niende, alafu nitafuta jioni.
Una niahidi kweli?
Ah, una wasiwasi na mimi? Eh?
Sawa basi sawa.